Ndugu Scout, napenda kuwahimiza kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua umuhimu wa Scout na inawaangalia kwa jicho la karibu sana, kwa kuwa vijana ndio hazina ya taifa. Hivyo haipaswi kuruhusu kutumika vibaya na kuwa sehemu ya uvunjifu wa amani na upotevu wa maadili. Sote ni mashahidi ya kuwa serikali imeibebesha Scout dhamana ya kutekeleza majukumu yenye dhima kubwa kitaifa, mfano Scout kufundisha masuala ya kuzuia na kupambana na rushwa mashuleni, elimu ya kupambana na majanga ya moto mashuleni, na hivi karibuni tumeongezea elimu ya kupambana na kuzuia matumizi ya dawa ya kulevya. Yote haya ni sababu mmethaminiwa, hivyo tuitunze dhamana tuliyopewa. Scout moto! Ndugu Scout, Wizara ya Elimu kupitia Rais wa chama inatambua wajibu wake kwa mujibu wa katiba kuwa ni kulea chama na kusimamia, jambo ambalo linatekelezwa siku zote kupitia ushirikiano unaotoa kwa mahitaji mbalimbali inayowahimiza ikiwemo kufanikisha upatikanaji wa eneo la kambi ya kimataifa ya Chigongwe. Imewezesha mafunzo kwa walimu, walezi wa Scout nchi nzima, shughuli ambayo inaendelea kuongeza nguvu kazi kwa ajili ya Scout. Yote haya ni dhahiri kuwa mnathaminiwa sana na walezi wenu, Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia kwa upande wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa upande wa visiwani Zanzibar. Nitoe rai kwa viongozi wote wa Scout ngazi ya taifa, mkoa hadi wilaya, kuzidi kuthibitisha na kutambua imani wanayopewa na taifa, hasa serikali, kuwa ni watu wanaofaa kulea watoto na vijana wetu, hasa kubeba dhamana ya maamuzi ya utekelezaji wa sera, mwongozo, kanuni na katiba ya Scout katika kuhakikisha Scout inastawi na kuchangia vyema maendeleo ya taifa letu kama kiongozi wa taasisi za kulea na kuelimisha vijana hapa nchini.
Kwa leo hii itoshe kusema kwamba nitaendeleza yale mazuri yaliyofanywa na uongozi uliopita, na vile vile nitaweka juhudi kufanya ubunifu katika kazi za uskauti mkuu kwa kutumia uzoefu wangu wa ndani na nje ya nchi katika uskout na nje ya uskout, ili tuweze kukipeleka chama chetu kwenye hatua ya mbele zaidi kwa kushirikiana na wadau wote wa scout wa ndani na nje ya scout, wa ndani ya scout na nje ya scout, ambao wanaitakia mema scout yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiwa makamu wa rais, nakupa hiyo commitment yangu kuyasimamia hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye chama hiki cha Scout Tanzania ambapo nimekuwa mwanachama wa Scout kwa muda wa zaidi ya miaka 42, nimekuwa nikifanya scout ndani na nje ya Tanzania katika vipindi tofauti tofauti chini ya viongozi mbalimbali tofauti tofauti, yaani scout wakuu na makamishna wakuu Tanzania tangu miaka 80 mimi nimekuwa ndani ya scout, nimefanya kazi nao uongozi wao wote. Hivyo basi napenda kuahidi nitafanya kazi nanyi kwa kutumia uzoefu niliopata ili kuhakikisha tunatekeleza uscout wenye ubora, endelevu na wa kuaminika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyosomewa kwenye risala, Uscout Tanzania uliingia Zanzibar kwanza na baadaye ukaingia Tanzania bara. Na uscout huu ulitokea Zanzibar kuingia Tanzania bara kwa kupitia mkoa huu wa Tanga ambao kwenye eneo la Magila. Binafsi nikupongeze Mheshimiwa mgeni rasmi, leo vile vile umetua hapa Tanga kwa kutokea Zanzibar. Kama uscout kutoka Zanzibar ukaja Tanga ndio kasambaa bara, na wewe mgeni rasmi umetua leo hii asubuhi kwa kutokea Zanzibar, kwa kutokea Zanzibar umetua hapa Tanga. Kwa hiyo napenda kupongeza kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwa siku hii ya mwanzilishi wa Scout duniani, ambapo mwanzilishi wa Scout Sir Robert Baden-Powell naye aliwahi kutembelea hapa Tanga. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, ujio wako hapa Tanga ni wa kihistoria vile vile, unaendana endana na historia ya Scout. Ilitoka Zanzibar ikaja Tanga, na hata Baden-Powell naye alitembelea Tanga, na wewe leo umetua asubuhi kutoka Tanga moja kwa moja kupitia Dar es Salaam, moja kwa moja Zanzibar umetua Tanga. Na hata Baden-Powell alifika hapa Tanga eneo la Magila mwaka 1939. Ila sina hakika kama naye Baden-Powell alitokea Zanzibar kuja hapa.
Lakini alifika hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nakupongeza sana. Tukiwa airport nilikunong'oneza kwamba katika kipindi cha kwanza cha Scout Mkuu alimaliza muda wake, Founders Day ya kwanza iliyofanyika Februari 2014 ilifanyika pale pale Dar es Salaam. Mgeni rasmi alikuwa rais wa sasa hivi wa Zanzibar, ndio alikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tumepokea ugeni wako kwa furaha kubwa sana, na ni nyota njema inaonekana kwa ajili ya scout wa Zanzibar, scout wa Tanzania nzima. Kwa hiyo tunakuombea Mungu sana, ukiwa kiongozi wetu uweze na kuchangia scout hii ifike mbali zaidi.